Mbalimbali ambazo hao wanataaluma wenyewe wanazipata, lakini pia na jamii yao inazipata. Tangu jana tumejadili changamoto mbalimbali ikiwemo mabadiliko ya kiteknolojia ambako uandishi wa habari umeondoka katika kuandikwa nje ya mitandao hadi sasa tunaandika katika mitandao. Lakini uandishi wa habari unabaki kama uandishi wa habari kwa sababu ni taaluma, huku yakiwa yameongezeka makundi yanayoitwa waandishi wa kiraia, citizen journalist, ambao hao nao wanatupa ya kwao katika mitandao na yanasomwa na mara nyingine yakawa na nguvu kuliko hata yale yanayoandikwa na waandishi wenye taaluma. Lakini pia tumekaa hapa kuangalia namna ambavyo ukuaji wa kiteknolojia unavyoweza kuathiri uandishi wa habari, mwelekeo wa sheria mbalimbali za uandishi wa habari, lakini pia la msingi sana kuangalia maslahi ya waandishi wa habari, na la mwisho nitakuwa sijitendei haki kama nisipozungumza kwamba kuna changamoto wanazozipata waandishi wa habari wanawake katika vyombo vya habari, si tu Tanzania bali duniani kote, tofauti na waandishi wa habari wengine, yaani wanaume. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo tumekuwa tukizijadili katika mijadala. Tunajua kwamba tutatoka na makubaliano mbalimbali ambayo si tu yatawajibisha waandishi wa habari wenyewe, wa kiume, wa kike, wadau wa maendeleo, mabalozi na hata serikali zetu, lakini pia yatawajibisha hata wananchi wenyewe. Ninaamini kama tutakubaliana kwa pamoja kwenda kuandika kwa ajili ya mabadiliko, mambo mengi yatabadilika katika nchi yetu. Ni wakati ambao kila mmoja anatakiwa atambue kwamba tunapaswa kubadilika. Uandishi wa mwaka 1980 umepitwa na wakati na sasa tuko mwaka 2022 ambako tunatakiwa tuandike kwa ajili ya mabadiliko. Tukiandika kwa ajili ya mabadiliko, tutabadilika sisi wenyewe, watabadilika wananchi wetu, zitabadilika serikali zetu, lakini pia na taaluma yetu itaheshimika. Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme kwamba nimekuja hapa kutoa hotuba fupi tu ya dakika 2 ya kwamba tunapaswa kuandika kwa mabadiliko nyakati hizi za changamoto za kidijiti. Asante sana.
Asante sana Dr. Rose Reuben, mkurugenzi mtendaji wa TAMWA. Tafadhali naomba niungeni mkono kumpigia makofi tena kwa mara nyingine.